Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillah. And kuja hivi hivi. And kwa sababu nitakuwa na utaratibu, nitaongea mwisho, lakini kwanza tunataka kuwaomba radhi wananchi wa Garissa, wale mmekaa kutoka asubuhi mpaka saa hii. Sisi kutoka Nairobi tulikuwa na shughuli ingine pamoja na chief guest, na tunataka kuwaomba radhi. Tafadhali, mmechukua hiyo radhi ya raalli naga ahaada intaad fadhideen na sugaysiin, waadna mahadsantihiin. Our chief guest, His Excellency Hussein Dado, and the members of parliament present, and the county and sub-county national government officials, including the National Registration Bureau, the director of NRB, Mr. Kimotho, and also all protocols observed, including UNHCR. Assalamu alaikum. Maanta horta waa yowmul farax, sooma? Farxad badan baa qabtaan. Hadalka ma dheereynayno, waktigaa nugu yar. Diyaaradda waxay noqon 9 saac iyo bar. Marka waxaan rabnaa hadalka dhaanto ma leh, ciyaar ma leh, hadal kooban unbaan ku hadalay insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta meesha joogaan. Waxaan rabaa ugu horaan inaan soo dhoweeyo Amiin Mheshimiwa Minority Leader inuu asaga u hadlo musharaxiin xildhibaaniinta County Assembly. Soo dhowow, Mheshimiwa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Maanta hadda Soomaali farxad lama oho. Martida horta waxaan rabaa intaan hadlin sacabkii ma garani mooysa ma garan sin kilo kala dhahay inaan kusoo dhaweyn. Moja, mbili, tatu. Wageni washauri, karibuni Garissa kwa hii hafla muhimu ambao sisi watu wa Garissa tunafurahia. Asanteni sana, shukran. And marti markay ku imaato horta inay saa loo soo dhaweeyo fiican, sooma? Maanta maalimaha kale way ka duwan, sooma? Wixii 30 sano la raadinayay ee lagu rafaadsanaa ee dadkeenna reer Garissa ay ku rafaadsanaayeen ee faraha qaxootiga ahaa, maanta soo lama keenin. Waxaan meesha lama aragtin, maxaa waay? Soo kibandhihii mao? Marka ugu hore waxaan rabaa, Ilaahay waa mahad iska leh, dadweynihii reer Gaaris wixii laga baryayay Ilaahay horta inaan helnay. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynihii waddankan, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Asaga hadday ahayn maana gaari lahayn meeshan, lamana hadli lahayn, sooma? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, af Ingiriis waxaan oqoon doonaa, wuu mahadsan yahay. Mahadda khaaska ah, ma ogtahay hadal haddii run laga sheegay beed baa u keensan. Mahadda khaaska ah ee maalinta baarlamaanka loo dhaariyey ilaa hadda la joogo, adeerkay Maxamed Daahiye Ducaale ayaa iska leh. Hadalkaas soo run maaho? Soo run maaho? Maalinta la dhaariyey 5-tii sano 2013 ilaa iyo maanta uu 10-ka dhammaysanayo, laba shay inbuu ka hadlayo, weliba xoog uu saarayo. Soo ma garanaysin? Mid waa faraha qaxootiga, soomo? Midda kale yaa garani xuduudka in la fursadeen. Mheshimiwa Daahiye, taa kalena waan kaa sugaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Mheshimiwa Dado na Wizara ya Usalama ikiongozwa na Mheshimiwa Matiang'i and PS Kibicho, Mheshimiwa Dado. Kama haingekuwa nyinyi hata hatungeongea na kuhusu hii vitambulisho. Tunawashukuru sana kuanzia maafisa wa registration from a sub county level to the county level mpaka Director Kimotho. Tunawashukuru sana na heko na shukrani sana kwenu. Annaga marka waxaana looga baahan yahay dowladda wixii aan ka rabno soo dhamaystirin. Ma og tahay siyaasadda meesha cibaado laguma jiro, ma ogtahay? Madaxweynihii waddankan Uhuru wuu galbana waa ka horeysa, sooma? Dardaaran buu bixiye. Dardaaranku bixiye ma taqaanin? Waxaa jira la dhaho Azimio, ma maqasheen?
Umesikia kitu inaitwa Azimio? Vile tunaweza kurudishia shukrani Mheshimiwa Rais ni kuwa ile mwelekeo alipeana ya kuwa Azimio la Umoja tuyafate na tuhakikisha ya kuwa rais wa tano wa nchi Mheshimiwa Raila Odinga apelekwe Ikulu, sio? Maslaha yone. Maslaha arrintaas. Maslaha yone. Bes waxaa loo baahan yahay Mheshimiwa bila sharaf baan ku siinaa insha Allah. Adiga inta ka soo shaqaysay xildhibaanada Mheshimiwa Cabdikariim, Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Fatuma Gedi, Mheshimiwa Safia, our Senator Abdul, former Governor Nadif, and Mheshimiwa Omar, wote our Governor Korane, waad ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Ile kitu tunataka kuomba tu Mheshimiwa Waziri, bado watu ile imebaki, tafadhali tunaomba second phase. Kwa unyenyekevu tunaomba second phase because mbeleni watu hawakuwa wanajua, walikuwa wanadhani kama hii kitu haita ukweli, lakini leo wamejionea. Tunataka hiyo second phase exercise, tafadhali tunaomba iregeshwe ili wale ambao hawajasaidika wasaidike tena. Kwa hayo machache, mimi nashukuru sana na karibuni nyote Garissa. Asante sana. And wale waheshimiwa wako hapa, naona Mheshimiwa Hussein, please wave. Na wale waheshimiwa wengine on their behalf I bring the apology. Asanteni sana. Shukran.
Asante Minority Leader, nataka kumwalika and the County Secretary Abdi Sheikh on behalf of the County Governor. Karibu.
Assalaamu calaykum reer Gaaris. Maanta soo dhaweynaynaa Chief Administrative Secretary oo marti sharaf noo ah, Honorable Xuseen Dado. Honorable Xuseen Dado muxuu ahaan jiray gabanaagii hore oo Tana River, waa jiraankeena. Haddana muxuu joogaa xafiiskii Internal Security. Wasiirka Matiang'i ayuu ku-xigeen ku yahay. Marka sidii la sheegay, maanta meeshan maxaa taala kibanda oo intaasoo kun oo xabe ah, waqti dheer yaa la soo geliye, dhaqaalo fara badan baa la soo geliye. Nin walba oo arrintan ma aragtay diyaar buu ahaa inay ma aragtay la helo. Kibandadana maxaa iskale Garissa County iyo qaar ka mid ah Wajir South. Sidaad u ogtihiinba, qaxootiga dad fara badan baa degnaa oo farahooda u galay inay maciisho ka helaan, raashin inay ka helaan, qaarkood inay dibadda aadaan oo faraha saasay ku galeen. Marka maanta fursad maalin yoomul farax wey ID-ga haddii la helo. Marka ID-gana maxaa iskale subcounties kulli Garissa County, meel aan fara loogu jirin malo. Marka waa maalin aad lagu farxo. Marka sidaa u ogtihiinbo, meeshaasna waxaa arkaa xafiiska IEBC ayagana markii inta kibandada laga qaato kuuraha la goosanay. Marka maadaama waqtigii kuuraha la joogo, kuuraha la qaato. Tumeshukuru sana Bana Kas, MPs wote wako hapa, the county commissioner, mimi kama representative ya governor ya Garissa, pokeeni salamu yake. Kulikuwa na meeting nyingi sana ya His Honorable Raila, ilikuwa inatendeka Nairobi kutoka jana mpaka inaendelea leo. Kwa hivyo alikuwa anawasalamia His Excellency Governor Garissa Honorable Ali Bunow Korane. Hiyo salamu mlipokea? Haya, asanteni sana.
Thank you very much. And Bwana, our guest of honor, mimi nataka kurecognize, kunajua kuna aspirants na ni wakati wa siasa, ningetaka aspirants wale wamesimamia viti wasimame na wainue tu mkono wasalimie wananchi tafadhali. Wale wako hapa tafadhali msimame. MPs, MCAs, women rep, yote musalamie tafadhali, tafadhali. Okay, sawa. Mnaona sio? Maaragtaan dadka wiilasha iyo gabdhaha xil bay raadinayaan. Soo dhawaada, aad baa umahadsantiin. And ningetaka kumwalika our former governor, His Excellency Nathif Jamac Adan, aje anaongea na nyinyi tafadhali. Gabdhahaas wax yar gadaal u durqa, dadka idinka dambe ha arkaane. Tafadhali msonge nyuma kidogo. Excellency, karibu sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Garissa, السلام عليكم.
Reer Garissa, assalaamu calaykum. Sida uu horta dhahay Dr. Dahiye, raalli ahaada, waa inagu soo daahnay ilaa saakaan meesha taagneedeen qoraxdan kulalka badan, laakiin kolleyba hawsha maanta aad u joogtiinna waa hawl aad iyo aad qiimo u leh. Marka sabarka waa loo baahan in loo sabro. Mimi yangu kwanza kabisa ni kutoa shukrani kubwa kwa serikali ya Kenya, from our president to the Ministry of Interior and the men in that ministry, and all the men and women in that ministry ambaye hakika walisimamia kazi hii. Na some of them wako hapa, kina Mr. Kamotho na wengine wengi, na mimi mwenyewe ninajua how much effort walifanya. Furaha yangu kubwa kabisa ni kwamba Bwana Chief Guest, hii issue ya ID cards ya refugees, it has really been a big, ilikuwa ni shida kubwa sana kwa watu wa Garissa, kwa watoto wa Garissa. Bwana Chief Guest, wacha nikwambie hizi cards ambayo leo mmetuletea, kuna watu labda wameanza kuisubiri wao wakiwa vijana na watoto na wachanga, vijana wachanga. Probably today they are going to get it when they are already mothers and even grandmothers. You'll be told that story. Furaha ambaye leo Bwana Chief Guest utakuta hapa ni kwamba hawa watu sasa kutoka leo they can travel, they can go for medication, they can go for schooling and education, they can vote and elect, they can get their passports. They are now Kenyans like the rest of the Kenyans and who are able watapata hizo huduma zote. Hiyo jambo bwana CS, si kazi rahisi, si furaha rahisi, si furaha ndogo. Kwa hivyo tunasema hongera, tunasema asanteni sana, na kama ilivyosemwa, mimi pia lazima niseme kwamba asante sana kwa my brother Daktari Dahiye for his role and for his big hand in this matter. Najua kwamba sisi sote, bila shaka sisi sote tulikuwa na kidogo contributions here and there, and even him, he knows that, lakini juhudi kubwa ilikuwa ni yake na tunamshukuru. Jambo la pili, sitachukua muda mrefu. Jambo la pili ambaye lazima niseme, bwana huyu ndugu yetu, furaha yangu kubwa leo ya pili ni huyu ndugu yangu Hussein Dado. Tulikuwa na yeye as the first lot of governors. Yeye alikuwa ni governor wa Tana River na mimi nilikuwa governor wa Garissa hapa 2013 2017, na hakika ni mtu ambaye tumefanya na yeye kazi nyingi sana in many different ways, including ile chama chetu kikubwa ya counties ya FCDC. And nasema asante Bwana Dado. Waxaan ila ogeysiinayaa ninkan hadda maanta noo soo keenay ID cardskan, Xuseen Dado, wuxuu u taagan yahay gabanimada 2022. Ninka ha loo duceeyo, saas ma anigana hal ii duceeyo, soo saas ma? Marka insha Allahu tacaala taa intaasaan ku dhaafaya. Ya mwisho, Daktari, allow me, ya mwisho kabisa, bwana CS, our chief guest, and the entire security system ambayo wako hapa, labda fursa kama hii hatutapata before the elections of 2022. Bwana Cash, Bwana CS, the security officials, the county commissioner and Mr. Kianda ambaye sasa simuoni hapa, lakini tumesikia amerudi Garissa tena. Tafadhalini muzingatie sana maneno ya mzee wetu Mzee Dubat Ali Amei kuhusu mambo ya firearms ambayo iko kwa mikono Ya watu ambaye wanajiita home guards. Hii issue, Bwana CS, security officials, tafadhalini don't take it light. Hapa Garissa hatutaki fujo in 2022. Na kuna njama ambaye sisi tunaona kwamba some things are cooking up. Tafadhalini, we need to be having a serious meeting. Kama alivyosema mzee, all leaders, all our wazee, let's have a meeting very soon to discuss the issues. We only have 7 months to the elections, or even 6 months. Hatutaki shida Garissa, na kwa hivyo tunasema hiyo maneno ya mzee izingatiwe vizuri. Maanta farxad weyn weeyaan reer Garissa, Allah ina barakeeyo. Dhalinyarada maanta kuraha loo keena ID cardskana sida hadda loo hor sheegay, waxaan rabnaa markii ay kaarka qaataan inay kurahana ay goostaan insha Allah taala. Waad mahadsantihiin, shukran.
Aad aad baa u mahadsan yahay, aad iyo aad. Wacha nikaribishe sasa, nataka kuwakaribisha waheshimiwa wabunge tumekuja nao, na mimi nataka kuambia watu wa Garissa, tafadhali, ile kazi imefanyika, imefanywa na wajumbe wote wa Garissa County. Tuko pia na mheshimiwa kutoka Wajir South na Wajir County na Mandera na kote nchini. Nataka kushukuru hawa. Ningetaka kuanza na Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Mohamed Hire wa Lagdera, kuja ongea na watu na waeleze kinaganaga ile kazi tulifanya pamoja kuhusu hii jambo. Karibu. Karibu Mheshimiwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum Reer Garis. Bwana CS Dado, members of parliament, Senator Abdul, executive from the county government, members of the county assembly. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa nataka kusema hivi. Shukrani ya kwanza tunataka kupea Mwenyezi Mungu because yeye ndio alisaidia hii maneno. Ya pili, nataka kushukuru His Excellency President Uhuru Kenyatta kwa sababu hii maneno yote mnaona, yeye ndio aliidhinisha wale wa Kenya wako kwa database ya refugee itolewe. Mnakumbuka 2016 alipokuja hapa alisema hiyo itolewe, lakini kwa vile mnajua, kwa sababu ya siasa, kuna watu walijaribu kusimamisha hiyo kitu na ikakuja mpaka 2017. Juzi wakati tulienda kwake State House, tena alisema aliidhinisha hiyo kitu itolewe kabla ya uchaguzi, na leo tunaona ile amri yake ilitekelezwa. Kwa hivyo tunasema shukrani ya kwanza ni His Excellency President Uhuru Kenyatta. Ya pili tunataka kushukuru Wizara ya Interior akiongozwa na CS Fred Matiang'i. Juzi Disemba, kabla ya mwaka mpya, tulikaa na yeye.